Tuliishia jana kwa kuelezea baadhi ya matendo yaliyofanywa na mjusi na tukaelezea ubaya wake, na kisha tukazungumzia vile vile kazi iliyofanywa na chura na uzuri wa mdudu huyu chura, ambayo kwa neno moja kuhusiana na chura la kuongezea katika yale tuliyozungumza, riwaya moja inasema vitu vyote vilizuiliwa, vilikatazwa visiende kushughulika na ule moto isipokuwa chura peke yake. Kama mnakumbuka, tulielezea kuwa kuna malaika wa aina mbalimbali walimuomba Nabiullahi Ibrahim wakashughulike na moto ule, kama yule wa mvua ili akauzime, ateremshe maji azime moto ule, kama yule wa upepo ili apulize upepo ukavume upepo mwingi uweze kuuzima moto ule. Malaika tu Jibrilu mwenyewe aliomba apewe idhini hiyo na Nabiullahi Ibrahim ili ashughulike na ule moto, labda kuuzima au kufanyaje. Na malaika wengine tunaona hata maneno yaliyozungumzwa na ardhi vile vile, kama mnakumbuka, lakini vyote vile havikupata ruksa ya kwenda kuushughulikia moto ule, isipokuwa chura peke yake ndiye aliyopewa idhini. Hiyo ni riwaya ya maimamu wetu alayhimussalam. Na ndiyo alienda akawa anashughulika kuuzima. Hili neno nimetaka tu kuliongezea ili uone vile tulivyokuwa tunazungumzia uzuri wa chura na swala la maji na swala lake la kumsabihi Mwenyezi Mungu na upole wake na huruma yake aliyokuwa nayo. Kisha kwa jana tukamalizia kabisa kwa kusema kuwa moto ule baada ya kuwa ni baridi na salama kwa Nabiullahi Ibrahim, mioto katika zama zile na kwa watu wale ulibaki kuwa ni baridi ambayo hauchomi kwa muda wa siku 3. Na maana siku 3 unawasha moto, lakini moto ni wa baridi, sio tu ule kwa Nabiullahi Ibrahim. Hata moto wako nyumbani unataka kupika hauunguzi kwa muda wa siku 3. Muujiza huu mkubwa ukamfanya sasa Namrudi, taghuti huyu wa zama zile, amuulize Nabiullahi Ibrahim. Ndiyo maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu ambayo yako akimhoji au akizungumza kuhusiana na Mola wako ni nani, ambayo ndiyo aya Tulianza nayo mazungumzo katika kifungu hiki, alam tara ila alladhi haja Ibrahim fi rabbihi an atahu Allahu almulk idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumit qal ana uhyi wa umit qala Ibrahim fa inna Allaha ya'ti bishams min almashriq fa'ti biha min almaghrib fabuhita alladhi kafar wallahu la yahdi alqaum adh-dhalimin. Haya maneno kwa tafsiri ya kiujumla, Mwenyezi Mungu anatuambia alam tara ila alladhi haja Ibrahim, je, hamjamuona yule aliyokuwa akifanya mahojiano, akimuhoji Nabiullahi Ibrahim kuhusiana na Mola wake? Hamkuona hivyo? Mahojiano yenyewe sasa ndiyo yalianza baada ya tukio lile la moto na kuona mioto mingine haifanyi kazi, kuna baridi umeshawaingia, hamna shughuli za moto ambazo zinafanya kazi. Na yeye ameshuhudia kwa moto mkali ule Ibrahimu haungui, bali anazungumza na yule shekhe au malaika Jibril aliyokuwa nayo katika moto ule. Kwa hiyo kwa muujiza huu Namrud akamwambia, man rabbuk, Mola wako huyu ni nani? Niambie kuhusu Mola wako. Na haya matukio ndugu zangu, kama tutakuwa tuko na kumbukumbu, yanatokea katika nchi ya Iraqi alikozaliwa Nabiullahi Ibrahim. Tulizungumza amezaliwa Iraqi, ambayo kwa maelezo mengi ya sasa hivi yanaeleza ni katika mji wa Kufa, ndiko alikozaliwa Nabiullahi Ibrahim, mji wa Kufa alipokuwa Imamu Ali alayhi salam katika utawala wake. Sasa haya yanatokea Kufa, Iraqi, kabla hajahama. Baada ya hili tukio hili ndiyo aje ahame kutoka Kufa aende Sham. Na Sham alikaa kwa muda kadhaa kama tutakavyoeleza huko mbele, alafu akatoka Sham akaenda Misri, akakaa kwa muda kadhaa. Na Misri kule ndio akampata kijakazi yule Sara, ndiye aje atoke nao pale aelekee Maka. Ni miji minne aliyoishi Nabiullahi Ibrahimu alayhi salam. Kuzaliwa kwake ni Iraqi, akahamia Shamu, kisha akahamia Misri, kisha akaenda Maka. Kwa hiyo haya ya hapa mahojiano, nani Mola wako, baada ya kuona miujiza hiyo ya moto, Nabiullahi Ibrahimu alayhi salam akamwambia, rabbi alladhi yuhyi wa yumit, Mola wangu au Mungu wangu mimi ni yule ambaye anatoa uhai na anatoa kifo, ni yule anayehuisha na anafisha. Uhai huu tuliokuwa nao ndio yeye anayetupa, na umauti ambao unatufika yeye ndiye anayeuleta. Huyo ndio Mola wangu. Alivyoambiwa vile Namrudu, qala lahu Namrud ana uhyi wa umit, kama Mungu wako ndio kazi yake ni hii, bwana, hii kazi mimi mwenyewe naifanya.
Kuua na kumpa mtu uhai, bwana, ni kazi yangu hiyo pia. Lakini bwana, kama unaleta mambo ya ajabu, moto, unafanya hivi, una mambo makubwa makubwa, kama Mungu wako ndio kazi yake hii, basi na mimi pia nafanya vile vile. Faqala lahu Ibrahim, kaifa tuhyi wa tumit, ikiwa na wewe unafanya hiyo kazi ya kutoa kazi ya kumpa mtu uhai na kumpatia mtu mauti, kifo, unafanyaje wewe? Hebu niambie. Ibrahimu anamwambia, ikiwa na wewe unafanya kazi hiyo hiyo kama ya Mungu, hebu niambie unafanyaje wewe? Kwa ufupi akamwambia, mimi nachokifanya nawachukua watu wawili, alafu watu wawili wale naamua nani nimuue na nani nimwache hai. Sikuwa sina uwezo huo sasa. Na kweli akaita watu katika watu wake, akamkata mmoja akafa. Alafu akamwambia, na wewe ilikuwa ni kukata, lakini na kuacha uko hai, nenda. Si ndivyo hivyo? Kwa hiyo akamwambia, si unaona nimetoa roho ya mtu amekufa, na huyu nimempa aendelee na maisha, nimempa uhai. Kwa hiyo si ndivyo ilivyo? Anamweleza Nabiullahi Ibrahim, hivi ndivyo ninavyofanya mimi. Baada ya kuulizwa na Nabiullahi Ibrahim, vipi wewe unampa mtu uhai na unaua? Akaeleza namna hii na akafanya kwa vitendo. Sasa alipoona vile, Ibrahimu alayhi salam akamwambia, Mungu wangu afanye hivyo. Nataka sasa huyu ambaye umemuua hapa, huyu aliolala hapa, mrudishie uhai. Ndivyo ambavyo tunachokitaka sisi. Sio mwache huyu ambaye uhai huu aliokuwa nao amepewa na Mungu, wewe unaendeleza tu. Huyu uliomkatishia uhai wake mrudishie. Kabla hajajibu lile, ndio Nabiullahi Ibrahim alayhi salam akamwambia, kingine ambacho nataka ukifanye, kwanza mfufue huyu, si ndio? Umemkata shingo yake, viunganishwe hivi vitu, shingo yake irudi, asimame, aendelee na maisha. Hilo la kwanza. Alafu la pili, Mungu wangu anabadilisha matokeo nini kutoka kwa jua na kuzama kwake. Mungu wangu anabadilisha hii kitu. Badala ya jua kutoka huku anaweza kalitoa kinyume chake. Badala ya magharibi likatoka mashariki au kinyume chake. Akisema fa inna rabbi ya'ti bishamsi min al-mashriq fa'ati biha min al-maghrib. Sasa hebu wewe lipindue ili jua badala kutoka huku wewe lilete kinyume chake. Si tunaelewana vizuri? Jua linalotoka mashariki, wewe leo amrisha jua hili lisitoke mashariki litoke magharibi, libadilishe mwelekeo ambayo tumeuzoea. Lakini Mungu wangu anaweza akafanya hivi. Alipoambiwa hili neno akaliona hili ni kubwa zaidi, kwa sababu kwanza la kufufua bado hajafufua na bado amepewa mzigo mwingine hapa. Ndio aya ikasema fabuhita alladhi kafara, akakata tamaa yule aliyokufuru ambaye ni Namrud. Akaona hili ni jambo kubwa sana. Sasa hapo baada ya kushindwa yale mbele ya halaiki, akashauriwa Namrud kuwa ukiendelea na mazungumzo na huyu kijana atakuebisha, utawala wako Utapotea, utadidimia. Mpaka sasa hivi umeshaibika. Kwanza wale washauri, maelezo haya hapa marefu, wakaanza kumworodheshea. Kwanza aliyafanyia khiana masanamu yetu wakati anayauza, anayaburuza. Kisha akaingia ikulu akayakatakata masanamu yetu, akabakisha moja. Tukamshindwa katika hilo. Tukatengeneza moto kumchoma, tumeshindwa. Mioto imekuwa baridi. Kisha unamuuliza Mola wake ni nani, amekujibu na wewe umeshindwa kuthibitisha utukufu wako na ufalme wako, kwa sababu alikuwa anatapa, anajitapa kuwa na yeye ana ufalme mkubwa. Sasa wakamwambia, tukiendelea na mazungumzo haya tutaibika zaidi. Akaita watu wake, wakashauriana nini cha kufanya, ndio wakaamua wamsikilize anachokitaka Nabiullah Ibrahim. Na alichokitaka yeye ni kuhama katika eneo lile na kwenda Sham. Kwa hiyo katika kuhama hapa ndipo tutakapoendelea na darasa letu katika wiki inayokuja kunako taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, insha Allah. Kwa hiyo hapa tumemalizia matukio ya Kufa ya Iraqi. Sasa tutaanza matukio ya kutoka Iraqi kuelekea Sham. Aliishije huko na maisha yake yalikuwaje na nini kilichomfanya atoke pale kuelekea katika nchi ya Misri, insha Allah. Tumuombe Mwenyezi Mungu kwa baraka ya Bibi Fatima Maasuma atupe afya njema, atupe umri, atupe taufiki, atupe baraka zake, atupe mwongozo uliokuwa mwema, atuepushe na mitihani na misukosuko na mabalaa ya hapa duniani. Atujalie tuwe ni wafuasi wazuri wa imamu wa zama zetu Al-Mahdiyun ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Allahumma salli ala.